Bali mtazamaji wa Simamia TV bwana, stori kubwa hapa ni urejeo wa Tundu Lissu, vile vile kufutiwa kesi zake zote za uchochezi. Lakini yapi ameyazungumza baada ya kufutiwa kesi hizo? Miongoni mwa mambo ambayo ameyatoa masharti makubwa ya kurejea ni kama ifuatavyo. Mkurugenzi wa mashtaka DPP na mahakama wamefuta kesi zote za uchochezi zilizokuwa zikimkabili makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Kupitia gazeti la Mwananchi lilibaini kuwa kesi zote za uchochezi dhidi ya mwanasiasa huyo haziko tena baada ya ama ofisi ya DPP kuieleza mahakama kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka au kwa mahakama yenyewe kuzifuta baada ya kukaa mahakamani kwa muda mrefu bila kuendelea. Kwa nyakati tofauti, DPP aliwasilisha mahakamani taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya Tundu Lissu kwa mamlaka aliyonayo chini ya kifungu 91(1) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, yani CPA. Kifungu hicho kinampa DPP mamlaka ya kupeleka notisi mahakamani kabla ya hukumu kwa kuitaarifu mahakama kwa mdomo au maandishi kwa niaba ya jamhuri kuwa hana nia ya kuendelea na kesi husika ya jinai. Kifungu cha 225(5) cha CPA kinaipa mahakama mamlaka ya kumwachia mtu anayeshtakiwa kwa kosa la jinai pale tu upande wa mashtaka utakaposhindwa kuendelea na kesi, isipokuwa tu pale mkuu wa upelelezi wa mkoa yani RCO amepeleka hati mahakamani kueleza hitaji na sababu za kurefusha kesi hiyo. Kesi nyingine tatu ambazo zimefutwa na mahakama yenyewe chini ya kifungu cha 225(5) cha CPA baada ya kukaa muda mrefu bila kuendelea kwa sababu mbalimbali ikiwemo ya mshtakiwa kutokuwepo nchini. Uchunguzi wa gazeti hilo limebaini kuwa kesi dhidi ya Lissu zilifutwa kwa nyakati tofauti kati ya Julai na Septemba 2021, lakini Tundu Lissu alisema hazikupaswa kuwepo. Akizungumzwa na gazeti hilo, Lissu alisema kuwa hakuwa na taarifa yoyote kwamba kesi dhidi yake zilifutwa, ambapo aliendelea kwa kusema ni jambo jema kwa sababu hazikupaswa kuwepo. Kama wameona hazina sababu ni jambo jema, hayo aliyasema Tundu Lissu. Hata hivyo, mwanasiasa huyo machachari ambaye mwaka 2017 Septemba alinusurika kifo baada ya kushambuliwa kwa risasi 36 na watu wasiojulikana jijini Dodoma, alisema hachukulii kufutwa kesi hizo kama hakikisho la usalama wake pindi atakapoamua kurejea nchini Tanzania. Kwa muda mrefu Lissu amekuwa akiitaka serikali kutoa tamko la kumhakikishia usalama wake ili aweze kurejea nchini. Na nukuu, ni hatua nzuri, lakini jambo la pili wanatakiwa kuhakikishia usalama wangu. Hilo linahitaji kauli yao. Wakitoa kauli sina sababu ya kuendelea kuishi huko. Aliendelea kwa kusema, mimi sikukimbia nchi kwa sababu ya kesi za kubumba kama hizo walizonifungulia. Nilikimbia nchi kwa sababu ya jaribio la mauaji dhidi yangu. Serikali inatakiwa kunihakikishia usalama wangu ili niweze kurudi nyumbani nikiwa salama kabisa. Hilo likifanyika nitarudi nyumbani, alisema Tundu Lissu. Lissu ambaye hivi sasa anaishi nchini Ubelgiji alikuwa akikabiliwa na kesi tano za uchochezi katika mahakama ya Kisutu zilizodumu kwa miaka kati ya 4 na 5. Kesi zilizofutwa na DPP ni pamoja na ile ya jinai namba 208 2016 iliyokuwa inamkabili Lissu, ambapo na mwandishi wa habari wa gazeti la Mawio Jabir Idrisa na mhariri wa gazeti hilo Simon Mkina na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Mahbub, ambapo walikuwa wanakabiliwa na mashtaka matano yaliyotokana na habari iliyoandikwa na gazeti hilo iliyokuwa ikidaiwa ya uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Ilidaiwa kuwa kati ya Januari 12 na 14, 2016 jijini Dar es Salaam, Lissu na washtakiwa wengine waliandika na kuchapisha katika gazeti hilo taarifa yenye kichwa cha habari ikisomeka machafuko yaja Zanzibar kwa nia ya kuleta chuki kwa wananchi. Katika kesi nyingine ya jinai namba 233 ya mwaka 2016, Lissu alishtakiwa kwa uchochezi baada ya kusema mamlaka ya serikali ni mbovu na ya kidikteta, maneno ambayo jamhuri ilidai yaliyolenga kuleta chuki kwa wananchi dhidi ya serikali yao. Kesi hiyo iliyokuwa inasikilizwa na hakimu mkazi mkuu Rashid Chaungu ilipangwa kutolewa uamuzi wa kama mshtakiwa Ana kesi ya kujibu au la Oktoba 4, 2017. Mahakama ilishindwa kutoa uamuzi huo kutokana na mshtakiwa huyo kutokuwepo baada ya kushambuliwa kwa risasi na kupelekwa nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Kesi nyingine tatu zilizofutwa na mahakama chini ya kifungu cha 225(5) cha CPA ni pamoja na kesi ya jinai namba 123 ya mwaka 2017 ambayo Lissu alikuwa akikabiliwa na mashtaka matano ya uchochezi baada ya kutoa kauli isemayo, tangu mwaka 1964 Tanganyika ndiyo inayoamua nani atawale Zanzibar. Alitoa kauli hiyo akiwa Zanzibar. Kesi hiyo ilikuwa inasikilizwa na hakimu mkazi mkuu Kasiam Matembele na tayari shahidi mmoja wa upande wa mashtaka alishatoa ushahidi. Hata hivyo, kesi ilifutwa na mahakama baada ya kukaa muda mrefu bila kusikilizwa kutokana na mshtakiwa kutokufika mahakamani, yaani kesi hiyo imefutwa. Lissu alikuwa akikabiliwa pia na kesi ya jinai namba 236 ya mwaka 2017 baada ya kutoa maneno akiwa katika makao makuu ya Chadema kuwa serikali hayati Rais John Joseph Pombe Magufuli ni ya kibaguzi na ya kikabila. Kesi hiyo iliyokuwa inasikilizwa na hakimu mkazi mwandamizi Agustina Mbando ilikuwa katika hatua ya usikilizwaji wa awali baada ya upelelezi kukamilika, lakini ilifutwa Agosti mwaka huu. Kesi ya mwisho ilikuwa kesi ya jinai namba 279 ya mwaka 2016 iliyokuwa inasikilizwa na hakimu mkazi mfawizi Godfrey Isaya. Ilihusiana na kauli nyingine ya Lissu kumwita hayati John Joseph Magufuli rais wa awamu ya tano kuwa ni dikteta uchwara. Katika kesi hiyo Lissu alikuwa akikabiliwa na mashtaka matatu akidaiwa kutoa maneno ya uchochezi, kuleta chuki dhidi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuidharau mahakama. Agosti 2, 2016 kesi hiyo ilifutwa kabisa Julai 2021. Mtazamaji wa Simamia TV, hiyo ilikuwa ni story ambayo inahusiana na Tundu Lissu kufutiwa kesi zake zilizokuwa zikimkabili, lakini na masharti aliyoyatoa ili apate kurejea nchini Tanzania.